Alafu sasa hivi kama Chelsea mbona kama wanasajili wazee au?
Ah, hamna mchezaji mzee. Yaani kwenye mpira bana, unajua sometime uzee labda ile tunasema kiwango kimeshuka kutokana na umri, lakini kuna mchezaji unakuta na zaidi, unajua kwenye mpira
Hamna. Umri mkubwa lakini bado yuko smart.
Mfano Granit Xhaka ambao walikuwa wanamtaka Chelsea. Xabi Alonso bado wanaona huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kubeba majukumu na kunani hii. Sasa mfano tunazungumzia issue ya Danny Welbeck. Unajua mfano Welbeck, nakumbuka dirisha moja hilo, mashabiki wa Arsenal sisi tunasubiri usajili wa mzee Wenger. Saa 6 usiku watu hawajalala wanasubiri usajili. Tunajua anakuja. Kipindi kile tulikuwa tunatajua mshambuliaji gani sijui, sikumbuki. Kulikuwa na wachezaji wengi tunawataka, lakini baadaye ile saa 6 usiku tunaona anatambulishwa pale Danny Welbeck. Kwa hiyo ukija kwenye dirisha la usajili sasa hivi tunaona mbona kama ni mchezaji ambaye zama zake zishapita, Lakini kiuhalisia, kiuzoefu, pengine Xabi Alonso kuna kiwango au kuna kitu amekiona kwa Danny Welbeck, labda anaweza akafanya vizuri zaidi kwa kiwango chake akiwa na Brighton and Hove Albion, klabu ambayo mpaka msimu ulioisha amechezea pale, bado yani ukiwa unakutana nao ni mchezaji ambaye bado unamhofia.
Zimepita. Bado anacho. Akapush. Kwa kumbe kwenye mpira watu hawazeeki au hawastaafu?
Ah, wanazee Ah, wanastaafu, lakini Inategemea.
Wanastaafu.
Kuna mchezaji kustaafu ni maamuzi sometimes. Kuna ile kustaafu maamuzi
Kwa aina ya kwamba ukifika umri fulani huruhusiwi kucheza, yani hapo ni limit imewekwa. Hamna hiyo?
Kuna mchezaji mmoja anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji mkubwa zaidi duniani ambaye anaweza kucheza, ana miaka 56, ana miaka 56, anachezea ligi ya Japani, anachezea ligi ya Japani.
Na bado anakimbia uwanjani.
Juzi kati alicheza, aliingia uwanjani akawa anacheza. Nikikumbuka jina nitakupa, lakini anachezea ligi ya Japani, au unaweza ukagoogle hapo ana miaka over 50 na anaendelea kucheza.
Tutamtafuta.
Kwa hiyo sometime kiwango ndo kinakuambia wewe ustaafu au usistaafu.
Na yuko vizuri.
Maana kuna muda ile unachukua mali unataka upige hivi, unashangaa mwili hautaki, yaani akili inataka, mwili hautaki, umechoka, pumzika. Lakini kuna ile sasa unaona unaamua mwenyewe kwamba mimi bana hapa inatosha. Kuna wachezaji wengine Yeah, unacheza hata miaka 20 wewe ukiamua Mfano nakupa mchezaji mmoja, mfano mchezaji mmoja Julian Alvarez ameshinda kombe la dunia, ameshinda Copa America, ameshinda UEFA akiwa na Man City, lakini pia ameshinda yani kila aina ya kombe ameshinda.
Haijalishi una umri gani. Wewe tu.
Kwa hiyo anaweza, ana miaka michache tu, lakini anaweza akaamua, bwana, mimi naacha mpira, nishashinda kila kitu.
Stop. Nishashinda sana.
Yaani mfano wewe leo ni msanii, umeshinda Grammy, unasema kwenye mziki nataka nini tena?
Nataka nini?
Nishashinda Grammy, labda tuzo za hapa za nani kili, labda umeshinda, unaona
Ngoja niache. Lakini ni kwa sababu ya kushinda ndio maana mtu unaweza ukasema niache, au kuna mafanikio nyuma ya hayo, si ndio?
Ishakuwa goti. Kwenye mziki umefanikiwa. Kwenye mfano mimi natolea mziki, wewe unapenda sana mziki, mfano ushapanda majukwaa makubwa Tanzania, ushapanda majukwaa makubwa, umeenda maybe South Africa na Nigeria. Maana kwa Afrika tukisema Nigeria na nani, ushapanda, labda umeenda Uingereza, umeenda Marekani, umefanya hivyo
Na una mafanikio ya kutosha.
Yani mfano labda tumchukulie Burna Boy akisema mimi naacha mziki au Obio akisema mimi
Labda mashabiki tu ndo tutahuzunika kwamba tunamtaka tumsikie, kwa nini, kwa nini, lakini.
kwa nini anaacha? Mbona bado ya.